Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimwendee kiongozi wa umma, kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kama ilivyo ada na desturi yetu, tunakutana tena hapa katika kipindi maalum kabisa cha kuzungumza masala ya dini na imani kwa kupitia vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu ambavyo ni Torati, Zaburi na Injili, ambavyo kwa mjumuiko wake tunaweza tukapata baadhi ya mambo ya kutuelekeza katika kujifunza juu ya yale aliyoyaleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapenzi watazamaji wetu, leo tutakuwa na mada inayozungumzia namna Waislamu tunavyomuamini Yesu. Namna Waislamu tunavyomuamini Bwana Yesu au Nabii Isa. Mada hii tunaizungumza kwa sababu kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba Yesu na Isa ni watu wawili tofauti. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna watu wanahisi kwamba Waislamu tunamwamini Yesu kinyume na matakwa ya anavyotaka kuaminiwa au anavyotakiwa kuaminiwa Bwana Yesu. Kutokana na sababu hiyo, tukasema leo tutumie fursa hii kuizungumzia au kuzungumzia namna tunavyomwamini Bwana Yesu. Na katika mada hii, walillahi alhamdu, tutatumia vitabu vikuu viwili ambavyo vitatupa mwongozo wa kuona namna gani tunavyomwamini Bwana Yesu. Mkononi mwangu na kitabu cha Qur'ani, tafsiri ya Sheikh Abdallah Saleh Farisi, tafsiri ya Kiswahili ya kitabu cha Qur'ani, lakini pia na Biblia ya Union Version ya mwaka 1952 iliyotafsiriwa pale Zanzibar katika kanisa la Anglikana Mkunazini Zanzibar, Biblia yenye vitabu 66, lakini pia na kitabu cha Imprimatur au Biblia inayotumika na Roman Catholic yenye vitabu 73 ambayo hii nayo tutaitumia hapa. Kwa hiyo kupitia vitabu hivi vitatu ndio tutajifunza juu ya namna gani Waislamu tunavyomwamini Yesu na kuthibitisha kwamba je, imani inayotumika kumwamini Yesu ya Uislamu ndiyo imani sahihi au anavyoaminiwa kinyume na Uislamu ndiyo imani sahihi? Kwa sababu shida na tatizo sio kumwamini Yesu. Tatizo ni namna gani tunamwamini Yesu na namna gani vitabu na maandiko matakatifu yanavyotaka tumwamini Bwana Yesu. Kwa kuanzia, nitumie fursa hii kwanza kueleza kwa ufupi namna Uislamu unavyomtambua Bwana Yesu. Uislamu unamtambua Bwana Yesu kwanza kupitia Qur'ani. Kitabu cha Qur'ani ndicho kitabu kinachotumika kumwamini Bwana Yesu kwa utaratibu anaoutaka Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Waislamu tunamwamini Bwana Yesu kwa mafundisho ya Mwenyezi Mungu kupitia Qur'ani. Hatujajitengenezea utaratibu ambao sisi tunauona unafaa na tukafanya maamuzi ya kumwamini Bwana Yesu kwa utaratibu tunaouona sisi unafaa. Hapana. Badala yake, hakika sisi tuliamini au tunaamini na tunamwamini Bwana Yesu kwa utaratibu alioupanga ndani ya maandiko matakatifu. Na kitabu cha Qur'ani ndiyo kitabu pekee kimemweleza Bwana Yesu kwa upana zaidi kuliko kitabu chochote duniani. Na hii inatokana Qur'ani kueleza kwanza historia ya Bwana Yesu.
Kitabu cha Qur'ani kimemtaja babu yake Yesu mzaa mama yake. Kitabu cha Qur'ani kimemtaja au kimemzungumzia bibi yake Yesu mzaa mama yake. Kitabu cha Qur'ani kimemtaja Yesu, kimemtaja Maryam mama wa Bwana Yesu. Kitabu cha Qur'ani kimemtaja Yesu mwenyewe. Kitabu cha Qur'ani kimetaja familia ya Bwana Yesu. Hii ndiyo kuthibitisha kwamba Qur'ani inamuelewa zaidi Bwana Yesu kuliko kitabu chochote. Ukisoma nje ya Qur'ani ni vigumu sana kumjua babu yake Yesu ni nani. Na ili kuthibitisha hilo, wanatheolojia wote wa dini isizokuwa ya Kiislamu ni vigumu kueleza Yesu babu yake anayemzaa mama yake ni nani. Ni vigumu kueleza mama yake Yesu mama yake mzazi anaitwa nani. Hii ni kuthibitisha kwamba kuna shida ya kumjua mama Yesu katika historia yake kwa kina. Na siku zote unapotaka kumzungumza mtu na unapotaka kueleza historia yake, vitu hivi lazima kwanza uvijue. Kitu cha kwanza lazima ujue wazazi wa mtu husika, ambao ni baba na babu anayemzaa baba au mama yake. Kwa kuwa Bwana Yesu amezaliwa na mama bila ya baba, ili kumjua Bwana Yesu vizuri, sharti la kwanza ujue wazazi wanayemzaa mama yake Yesu, ambaye ni babu na bibi wa Bwana Yesu. Kitabu cha Qur'ani ndiyo kitabu pekee kimetaja bibi wa Yesu na babu wa Yesu wanaomzaa mama wa Bwana Yesu. Ukisoma Qur'ani ina sura 114, ina aya 6236, ina maneno 76,440, ina herufi 322,373. Katika sura 114, sura mbili ndani ya Qur'ani zinazungumza taarifa, familia na maisha ya wazazi wa Yesu. Na sura nyingine miongoni mwa sura za Qur'ani zimeelezea maisha ya Bwana Yesu, ambazo ni zaidi ya sura 3-4 tofauti zimeelezea maisha ya Bwana Yesu. Sura iliyozungumza familia na majina ya familia ya Bwana Yesu, ya kwanza ni sura ya 3. Hii ni Suratu Ali Imrani, sura ya 3 katika mpangilio wa Qur'ani. Katika sura hii Mwenyezi Mungu amemtaja mzee Imrani, mzee ambaye ndiyo babu wa Yesu mzaa mama yake, kwa sababu mzee Imrani mke wake ndiyo mama wa Bwana Yesu, amini mama wa Bibi Mariam, babu yake mzee Yesu, babu yake Bwana Yesu. Maana yake kwamba Bibi Mariam amezaliwa na watu wawili, mzee Imrani na mke wake Bibi Hana binti Fakhudhi. Hawa wawili ndio waliomzaa Mariamu. Hawa wawili ndio familia ya Bwana Yesu, na Qur'ani imelieleza hili kwa upana kuliko kitabu chochote duniani. Mwenyezi Mungu anaeleza ndani ya Qur'ani katika sura ya 3 aya kuanzia ya 35. Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Nakumbukeni aliposema mke wa Imrani baba yake na Mariam katika kumuomba Mola wake, akasema, Mola wangu, nimeweka nadhiri kwako aliyomo tumboni mwangu kama ni wakfu na kukutumikia katika mambo ya dini, basi nikubalie, bila ya shaka wewe usikiae na ujuae. Katika aya hii ya 35 ya kitabu cha Qur'ani ya sura ya 3, Mwenyezi Mungu anatukumbusha historia ya mke wa mzee Imrani, Bibi Hana, ambaye anamwambia Mwenyezi Mungu, Mola wangu, Mwenyezi Mungu Mola wangu, Nimemuweka wakfu mtoto aliye tumboni mwangu atumike katika kazi ya dini pindi atakapozaliwa, na hakika wewe Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na wewe Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua. Mama huyu mke wa mzee Imrani anatoa maombi kwa Mola wake akiwa na mimba, anamwambia Mwenyezi Mungu, mtoto atakayezaliwa tumboni mwangu namfanya kuwa wakfu kwako, atumike katika kazi ya dini. Nini kiliendelea baada ya maombi hayo? Andiko linaendelea katika aya 36. Basi alipomzaa alisema, Mola wangu, nimemzaa mwanamke na Mwenyezi Mungu anajua namna niliyemzaa, na mwanamume na mwanamke na mwanamume niliyemfikiria kumzaa sio sawa na mwanamke niliyemzaa. Na akampa jina Maryam, maana yake mtumishi wa Mungu. Qur'ani inasema huyu mama alipojifungua mtoto wa kike ambaye si mtoto wa kiume kama alivyotarajia, akamwambia Mwenyezi Mungu, Mola wangu, nimezaa mtoto wa kike, na we Mwenyezi Mungu unajua mtoto wa kike si sawa na mtoto wa kiume. Mtoto wa kike hawezi kuwa imamu msikitini, mtoto wa kike hawezi kuwa muadhini msikitini, mtoto wa kike hawezi kuwa mfagiaji upande wa kina baba msikitini, mtoto wa kike hawezi kuwa kamati msikitini. Basi niliyemzaa unamjua zaidi kuliko wewe Mola wangu. Akamwambia Mwenyezi Mungu Mola hayo maneno hayo. Alipomweleza hayo Bibi Mariam, amini mama wa Bibi Mariam, akamuita mwanawe jina lake Mariam. Kwa kitabu cha Qur'ani kwanza kinatueleza huyu mzee, huyu mama mke wa mzee Imrani alipozaa mtoto, mtoto wake alimuita Mariam. Kwa hiyo tunapomzungumza hapa tunamzungumza mama anayeitwa Mariam, ambaye mama huyu ndiyo anakuja kumzaa mtoto anayeitwa Isa au Yesu. Mariamu huyu anawekwa wakfu mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Andiko linaendelea, nasema, nami namkinga kwako yeye na kizazi chake. Huyu mama akaomba dua akimwombea huyu Mariamu mtoto wake wa kike ambaye alimuomba awe mhudumu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Na hapa tunazungumzia hekalu la Nabii Suleimani, msikiti wa Baitul Maqdis. Kama unakumbuka katika mada iliyopita tuliuzungumza msikiti huu uliojengwa na Nabii Suleimani mwaka wa 930 kabla ya kuzaliwa Bwana Yesu. Anamuomba Mungu akatumike katika nyumba yake tukufu. Mungu anampa mtoto wa kike. Mama anaona mtoto wa kike hawezi kuwa kiongozi msikitini. Nakumbuka wakati huu nyumba ya Mwenyezi Mungu ilikuwa chini ya utawala wa Nabii Zakaria. Zakaria ambaye ndiyo baba yake Yohana Mbatizaji. Bibi Hana na mke wa mzee Zakaria, wawili hawa ni madada wawili, yani mabinti wawili walioolewa na watu wawili. Maana yake mke wa mzee Imrani na mke wa mzee Zakaria, mama wa Yohana Mbatizaji, ni dada wawili wa baba mmoja mama mmoja. Mzee Zakaria mke wake ambaye ndiyo mama wa Nabii Yahaya ama Yohana Mbatizaji, na mke wa mzee Imrani ambaye ni mama wa Mariam, wawili hawa ni mtu na dada yake. Ndiyo kusema kwamba Yohana Mbatizaji mtoto wa mzee Zakaria na Mariamu mtoto wa mzee Imrani ni mtu na kaka yake, watoto wa bibi mkubwa na mdogo, watoto wa dada mkubwa na mdogo. Lakini pia kwa kuwa Yohana Mbatizaji na Mariamu mama yake Yesu ni mtu na dada yake, Yohana Mbatizaji na Yesu wanakuwa mtu na mjomba wake. Maana yake Yohana ni mjomba na Yesu ni mpwa. Yohana anamuita Bwana Yesu mtoto wa dada yake, mzaliwa na mama yake mkubwa, kwa sababu mke wa Imrani ni mkubwa na mke wa Zakaria ni mdogo. Mafundisho haya huwezi kuyapata kitabu chochote duniani isipokuwa kitabu cha Qur'ani. Na ndiyo maana Uislamu Unamwamini Bwana Yesu kwa usahihi zaidi kuliko dini nyingine yoyote. Ukitaka kuthibitisha hili, tutaona mbele kidogo namna Qur'ani ilivyoeleza na tutazigusa Biblia kuthibitisha tuliyoyaona kupitia Qur'ani. Andiko linaendelea kusema katika aya ya 36 ya kitabu cha Qur'ani. Andiko linasema, na nimempa jina lake Mariamu, yani mtumishi wa Mungu, nami namkinga kwako yeye na kizazi chake, uwalinde na sheitani aliyebadilishwa, aliyepelekwa mbali, aliyetengwa na rehema zako. Bibi huyu anamuombea mwanawe Bibi Mariam dua awe ni mtoto mwema, alindwe na sheitani aliyelaaniwa. Qur'ani ndiyo kitabu pekee kinafundisha kwamba Bibi Mariam ni mtoto aliyeombewa dua kwa Mungu ili awe na ulinzi dhidi ya sheitani. Maneno haya ya kuona mama anamuombea mwanawe dua apate ulinzi wa Mwenyezi Mungu dhidi ya sheitani, huwezi kuyapata kitabu chochote kinachoelezea maisha ya Yesu na mama yake ila ndani ya Qur'ani. Hii ni kuthibitisha kwamba Qur'ani kinaeleza kindani kabisa thamani na heshima ya mama Mariam ambaye ni mamake Yesu aliyemzaa Bwana Yesu. Andiko linaendelea kusema katika Qur'ani sura ya 3 aya 37, basi Mola wake akaipokea ile dua, yule mtoto akampokea na yule mtoto kwa kuburi njema, akamkuza kwa makuzi mema, akamfanya Zakaria awe mlezi wake. Qur'ani katika sura ya 3 aya nambari 37, Mwenyezi Mungu anasema dua hii ya mama yake Mariamu akaipokea, akamtakabaria dua yake, akampa heshima, akampokea mtoto Mariam kwa kuburi njema, na akamkuza Mariamu kwa makuzi mema, na akampa Nabii Zakaria awe ndiyo mlezi wa mtoto huyu. Qur'ani ndiyo kitabu pekee kinafundisha Mariamu alilelewa na nani. Mariamu alilelewa na Zakaria mbaba wa Nabii Yahaya, kwa maana Mariamu alilelewa na baba yake mdogo, mume wa mama yake mdogo. Kwa hiyo kwanza alizaliwa katika tumbo la waja wema wanayemtambua Mungu akaomba dua, lakini mbili akalelewa mikononi mwa manabii wa Mwenyezi Mungu. Manake Mariamu amelelewa kwenye mikono salama. Na historia inaonyesha Nabii Zakaria akamjengea nyumba, akamjengea chumba mbele ya mihirabu ya msikiti wa Baitul Maqdis, mbele ya mihirabu ya hekalu la Suleimani. Akawa Mariamu anaishi pale. Mariamu akawa anaishi msikitini, katika nyumba ya msikiti. Mariamu akawa anafanya ibada zake pale, anaishi chini ya himaya ya unabii, amini, chini ya himaya ya nabii wa Mwenyezi Mungu, Nabii Zakaria, baba wa Nabii Yahaya. Andiko linaendelea kusema, kila mara Zakaria alipoingia nyumbani kwake huyu binti alimkuta na vyakula pamoja naye huyo Mariamu. Qur'ani inasema mzee Zakaria alipokuwa anakwenda nyumbani chumbani kwa Mariam, alimkuta Mariam ana vyakula ndani yake katika chumba chake, vyakula ambavyo yeye Zakaria kwanza alikuwa havipeleki. Yani alimkuta na vyakula vya thamani ambavyo Nabii Zakaria hakuvipeleka katika ulezi wake, kwa sababu Nabii Zakaria hakuwa mtu tajiri. Nabii Zakaria alikuwa mtu wa maisha ya kawaida, alikuwa akimlea Mariamu kwa vyakula vya kawaida. Na hii ndivyo ilivyo kanuni, manabii wengi wamelelewa katika familia maskini. Manabii na mitume wengi na waja wema wengi wamelelewa katika familia za watu maskini, wamezaliwa katika familia za watu maskini. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mimi Mwenyezi Mungu nawapenda maskini, unipe moyo wa kuwapenda maskini, unifishe na maskini, unifufue na maskini, na unitie jana na maskini. Kwa nini? Kwa sababu sehemu kubwa ya familia za waja wema zilitokana na maskini. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaomba Mwenyezi Mungu amweke pamoja na maskini. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaombea maskini, Andiko linaendelea kusema, na Zakaria alipoingia ndani alivikuta vyakula chumbani kwa Mariamu. Basi Nabii Zakaria akamuuliza Mariamu, ewe Mariam, unavipata wapi vyakula hivi? Mariamu akajibu akasema, Mwenyezi Mungu humruzuku ambaye anamtaka bila ya kuwaza. Mwenyezi Mungu humruzuku amtakaye bila ya yeye mwenyewe kuwaza. Yaani Mwenyezi Mungu humruzuku vyakula amtakaye bila ya mwenyewe kuwaza. Yaani Mwenyezi Mungu humpa riziki mja wake bila mja huyu kufikiria riziki hii naipataje. Mariamu akamwonyesha Mwenyezi Mungu namna anavyopata riziki kutoka kwa Mola wake. Aya hii inaonyesha kwamba Bibi Mariam alikuwa akipewa vyakula kutoka peponi. Kwa hiyo kitabu cha Qur'ani ndiyo kitabu pekee, pamoja na kumweleza Mariamu thamani na ubora wake, lakini kitabu cha Qur'ani kinaonyesha namna Mariamu alivyokuwa akila vyakula kutoka mbinguni. Ndiyo kitabu pekee duniani kinaonyesha thamani na ubora wa mwanamke huyu ambaye kwa mujibu wa Qur'ani ndiyo mwanamke bora kuliko wote duniani. Mariamu ndiyo mwanamke bora kuliko mwanamke yoyote duniani. Na Mariamu akiwa mdogo alikuwa anakula vyakula vya peponi. Maana Zakaria alipokuta vyakula ndani mwake, alipomuuliza unavipata wapi? Mariamu akamwambia min indillah, vyakula hivi vinatoka kwa Mola wangu, vinatoka mbele ya Mwenyezi Mungu. Ikionyesha kwamba Bibi Mariamu anakula misosi kutoka peponi. Lau mafundisho haya ya Qur'ani yangekuwa kwenye kitabu kisichokuwa cha Qur'ani, basi Waislamu tungefanya Mariamu kumpa heshima pengine mama aliyemzaa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa kuwa Waislamu tumewekewa mipaka namna ya imani, tumewekewa mipaka namna ya kuamini mitume na manabii na waja wema, Waislamu hatujawahi kumuita Mariamu mama yake Mungu kwa sababu anakula vyakula vya peponi. Tunaendelea kubaki kumuita Mariamu ni mja wa Mwenyezi Mungu aliye mwema na ni mwanamke bora kuliko wanawake wote duniani. Hata mama yake Muhammadi kwa ubora hajamfikia mama yake Yesu. Na hii ni kuthibitisha kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndiyo kitabu pekee kimeeleza kwamba Mariamu ni mwanamke bora kuliko wote duniani. Jambo ambalo Muhammad angekuwa si nabii wa Mwenyezi Mungu, basi angesema mama yake mzazi ndiyo bora kuliko watu wote duniani, kwa sababu yeye ni mbora katika viumbe, basi ingetakiwa na mama yake awe mbora. Lakini Mwenyezi Mungu amethibitisha kupitia Qur'ani kwamba mama yake Yesu ndiyo mwanamke bora kuliko wote duniani. Hii inamaanisha nini? Kwanza inamaanisha Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu kweli kweli, na inamaanisha kwamba yaliyofundishwa na Qur'ani ndiyo usahihi wa kuwajua mitume na manabii. Na ndiyo maana leo tunaelezea historia ya maisha ya Bwana Yesu na kizazi chake, na tunajifunza kumtambua Bwana Yesu na namna ya kumwamini. Andiko linaendelea kusema, mara malaika akamlingania hali amesimama akisali chumbani kwake, kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari ya njema ya kuwa utamzaa mtoto na jina lake umuite Yahaya. Yao ilifikia mahala mzee Zakaria naye akatamani mtoto. Akafikia mahala mzee Zakaria akamwomba Mwenyezi Mungu naye ampe mtoto. Na mara alipokuwa amesimama katika mihirabu mzee Zakaria, malaika wa Mwenyezi Mungu akamtokea Zakaria akamwambia, wakati amesimama katika chumba chake akisali, akamwambia Mwenyezi Mungu anakupa habari ya kumzaa mtoto, nawe utamwita jina lake Yahaya. Qur'ani inaonyesha Zakaria amepewa mtoto anaitwa Yahaya, ama ukipenda Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo kwa mujibu wa surati Al-Imrani tunaelezwa historia ya Mariamu, namna alivyozaliwa na wazazi wake walivyokuwa waja wema, na namna alivyolelewa katika nyumba ya mja mwema Zakaria akiwa nabii wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sura ya 3 ya kitabu cha Qur'ani inaelezea historia ya Bwana Yesu na namna atakavyozaliwa. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya yote haya akamweleza maneno yafuatayo Mariamu. Andiko linasema Qur'ani sura ya 3 aya ya 42. Mwenyezi Mungu anasemaje juu ya makuzi na maisha ya Mariam na nini kilifuata kwa Mariam?
Na kumbukeni malaika aliposema, ewe Mariam, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua na kukutukuza na amekuchagua na kukutakasa na kukutukuza kuliko wanawake wote ulimwenguni. Qur'ani sura ya 3 aya 42, Mwenyezi Mungu anasema, nakumbukeni malaika waliposema, ewe Mariam, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua katika wanawake wote wa ulimwengu, amekutukuza na amekutakasa kuliko wanawake wote wa ulimwengu. Hii ina maana kwamba Qur'ani inathibitisha kwamba Mariamu ndiyo mwanamke bora kuliko wote duniani. Maneno haya lau Muhammad ingekuwa Qur'ani si maneno ya Mwenyezi Mungu, hapa angemchomekea mama yake, kwa sababu kanuni ya maisha mtu humthamini mama yake kuliko mama wa mtu mwingine. Ili kuthibitisha kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu na yatakayosomewa ni maneno ya kweli, Muhammad alisoma kile alichofunuliwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani katika sura 53 aya nambari 3, yani surati Najmi, wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha, kwamba Muhammad hasemi kwa matamanio yake isipokuwa kila anachofungua au anachosema ni ufunuo kutoka kwa Mola wake. Aya 43 inasema, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu Mola wako anasema, ewe Mariam, mnyenyekee Mola wako na usujudu na uiname kusali pamoja na wanaosali. Qur'ani inasema Mariamu, moja ya vitu alivyohusia katika maisha yake ni kumsalia Mwenyezi Mungu kwa kusujudu na kuinama kusali na wale wenye kusali. Aya 44 inasema, hizi ni habari za ghaibu tunazokufunulia, nawe hukuwa wakati walipokuwa wakiweka kalamu zao ndani ya maji kwa kula ili wajue nani atakayemlea Mariam, na hukuwa nao walipokuwa wakishindana. Qur'ani inaonyesha Mariamu namna ya kuzaliwa kwake, alipotakiwa kulelewa watu walipiga kura nani amlee, na kura ilienda kwa Nabii Allah Zakaria, ndiyo amlee huyu kutokana na ubora wake. Aya 45 inasema, kumbukeni aliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari ya kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa neno la Mwenyezi Mungu tu litakalotoka kwake na kukuambia zaa, kisha ukazaa pasi na kuingiliwa. Na jina lake muite Masihi, na jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, ambaye heshima yake katika dunia, ana heshima kubwa katika dunia na akhera, na ni miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Katika aya 45 ya kitabu cha Qur'ani sura ya 3, Mwenyezi Mungu anatukumbusha tukio muhimu bora na zito la kuthibitisha kwamba namna gani tutamjua na kumwamini Yesu. Andiko linasema, nakumbuka waliposema malaika, ewe Mariam, yani wakimwambia Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari ya kumzaa mtoto bila ya mwanamume. Kitu cha kwanza, Waislamu tunafundishwa kwamba Bwana Yesu amezaliwa bila ya tendo la ndoa. Bibi Mariam amemzaa Yesu pasina kukutana na mwanamume. Yani Yesu ni mtoto wa muujiza. Mungu amemfanya Yesu amezaliwa kwa njia ya muujiza. Atapatikanaje mtoto? Mwenyezi Mungu akasema, bali kwa neno litakalotamkwa, litakalotoka kwake Mwenyezi Mungu, atakalokuambia wewe Mariam, zaa na utazaa pasi na kuingiliwa. Qur'ani inasema Bwana Yesu mimba yake imeingia kwa tamko la Mwenyezi Mungu. Kwa sifa ya kwanza ya Bwana Yesu yeye mwenyewe ni tamko la Mwenyezi Mungu lililoingia kwenye tumbo la Mariamu, na Mariamu akazaa bila ya kukutana na mwanamume. Hii ni kuonyesha kwamba Yesu kwanza ni mtoto wa muujiza. Tutataka kujua, je, Bwana Yesu alizaliwa kwa tamko bila ya kuingiliwa mama yake? Tutaiuliza Biblia na Biblia itatuthibitishia haya kama ndivyo ama hapana. Andiko linasema, na jina lake ataitwa Masihi Isa mwana wa Mariam, ambaye ana heshima, ambaye ni mwenye heshima katika dunia na ana heshima katika akhera, na ni miongoni mwa watu waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Qur'ani katika sura ya 3 aya 45, Mungu anaonyesha kwamba Yesu kwanza ni mtu aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu, amepelekwa mbele na Mwenyezi Mungu, ana heshima katika dunia na ana heshima katika akhera, na amezaliwa pasi na kuingiliwa mama yake. Swali linakuja, Biblia inasemaje? Mama yake Yesu ndiye Mariamu? A. B, huyu Yesu mwenyewe mama yake amezaliwa bila ya kuingiliwa? Tunaiuliza Biblia ili ipate kutueleza haya, tuweze kujua namna Waislamu tunavyomwamini Yesu ndivyo sahihi ama hapana. Hapa tutasoma kitabu cha Luka 1:26-35. Tutasoma kitabu cha Luka kuanzia ule mstari wa kwanza aya ya 36 mpaka 26 mpaka aya ya 35. Luka 1:26 inasema, Luka 1:26 inasema, sikiliza vizuri msikilizaji wangu, usikie maandiko matakatifu ya Mungu yanavyoeleza. Luka 1:26, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Kwa hiyo Qur'ani inasema mwanamke ambaye atazaa pasi na kuingiliwa anaitwa Mariamu, na Biblia 1:26-27 inasema mwanamke aliyepata mimba ya kuzaa kwa tamko la Mungu ni Mariamu. Andiko linaendelea, aya 28, yani Luka 1:28 inasemaje? Akaingia nyumbani mwake akasema, yani malaika akaingia nyumbani mwa huyu Mariamu akasema, salamu uliyepewa neema, yani akatoa salamu kwa huyu malaika, Bwana yu pamoja nawe, yani Mungu yuko pamoja na huyu Mariamu. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, yani Mariamu akafadhaika sana kwa ajili ya maneno ya malaika Gabrieli. Akawaza moyoni Mariamu akisema, moyoni akawaza Mariamu akawa anasema, salamu hii ni ya namna gani? Akawaza kwamba salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia Mariamu, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Tazama Mariamu, andiko linasema, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa enzi, kiti cha enzi cha Daudi baba yake, naye atamiliki nyumba ya baba yake, nyumba ya Yakobo baba yake, milele hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana simjui mume? Biblia inasema Mariamu alipopaswa habari ya kupata mimba, Mariamu alimuuliza malaika, litakuwaje neno hili, maana simjui mume, sijawahi kuingiliwa mimi. Malaika akamwambia Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana simjui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yake na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu. Biblia inakubaliana na Qur'ani kwamba Mariamu alizaa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwa amri ya Mungu kumwambia kuwa mimba, ikawa mimba.